Tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Leo nataka tuyaangazie maisha ya mwanadamu aliyezaliwa na miguu mitatu pamoja na sehemu za siri mbili, huku zote zikiwa zinafanya kazi. Niliyeperuzi historia ya mtu huyu na kukuletea naitwa Omar Zongo. Karibu. Kabla sijaenda mbali sana, nataka nikupe ladha ya wimbo wa Mkongoman anayeishi Australia, FUTURE DESTIN'. Huyu jamaa alikuwa mkimbizi kabla ya kuhamia nchini Australia na kudili na sanaa zaidi. Mkwaju wake unaitwa To'ete. Hiki ni kipande tu, kisikilize, then ukiupenda zaidi, hususan kwa ndugu zangu wa Kongo, bonyeza linki chini ya video hii, itakupeleka moja kwa moja kwenda kusikiliza.
Na matoma oboba bila bitwa ungilwe maoba nibo ombeta ike ba moba na weto twayakile makobra tosose ni bwana boto oma benubile mawacha to emwe mechutwa bo.
Ikiwa mpaka leo bado unaendelea kustaajabu ya Musa, bro, nikwambie tu unapoteza muda, maana kuna mengi ya kustaajabia ya Firauni ili upate ridhaa ya kustaajabu maajabu ya utukufu wa Mungu katika uumbaji. Kutana na Bwana Francesco Lentin, raia wa Italia ambaye amezaliwa akiwa na miguu mitatu ambayo yote ilikuwa inafanya kazi, na zaidi alizaliwa akiwa na sehemu za siri za kiume mbili, na inaelezwa kuwa pia sehemu hizo zilikuwa zinafanya kazi swafi kabisa bila tatizo lolote. Wakati binadamu wa kawaida tumezoea kuwa na jumla ya vidole 10 vya miguu, Brother Francesco yeye alikuwa na jumla ya vidole 16 vya miguu. Just imagine. Huenda utofauti wa uumbwaji wake na watu karibia wengi duniani ndio uliompa nafasi ya kuangaziwa kwa wingi na vyombo vya habari kote nchini Italia. Imani potofu zilifanya wazazi wa Lentin wahisi wamezaa laana, hivyo wakamgawa mtoto huyu ili alelewe na watu wengine. Shangazi yake akampokea ili amlee, lakini hakukaa naye sana. Shangazi yake huyo naye akaanza kumuona kituko mtoto huyo, hivyo akamtelekeza na kupokelewa na kulelewa na watu baki. Ndugu yetu Lentin huenda aliishi kinyonge mwanzoni alipokuwa hajitambui, lakini baadaye alipogundua kuwa mwili wake unaweza kuwa fursa ya kujiingizia kipato, basi akatumia nafasi hiyo ipasavyo na akawa sasa anatumia umbo lake kama sehemu ya maonesho. Katika shughuli zake za maonesho, Frank Lentin alikuwa kivutio kikubwa cha watu mbalimbali, hasa kwa mtindo wake wa kutembea kwa miguu miwili, huku mguu wake mmoja wa ziada akiuacha nyuma ukidance na mpira. Pia Lentin kuna nyakati alikuwa anacheza sana sarakasi na watu walimpenda kwa ucheshi, vituko na kupenda sana utani. Lakini zaidi mtu huyu alikuwa ni mwepesi kutengeneza marafiki na watu wa kusema naye. Licha ya kuumbwa na maumbile tofauti, Lentin alidhihirishia umma kuwa yeye ni mtu wa kawaida kabisa ambaye anaweza kufanya mambo yote wanayofanya watu wengine na ikibidi hata wasioweza kufanya, kwa sababu yeye aliamini amezawadiwa viungo vya ziada. Acha nikutajie baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anafanya Frank, ambavyo nina uhakika wengi ambao wamezaliwa na maumbile yao sio wote wanaviweza. Kwa taarifa yako, Frank alikuwa anafahamu jinsi ya kuendesha farasi. Yupo mtu atajidai na yeye anaweza. Bro, farasi sio lele mama, inahitaji ufundi. Hivyo kausha tusije tukakukimbiza Mloganzila mzee wetu. Frank alikuwa fundi wa kucheza na farasi, lakini pia alikuwa anakimbia, anaruka kamba na mengineyo mengi tu mzee baba alikuwa anaishi nayo.
Kwa mujibu wake yeye mwenyewe anasema hakupenda kuendelea kujiona mnyonge kwa sababu aliamini amebarikiwa kwa kupewa viungo vya ziada. Hivyo alijituma na kujaribu kufanya kila kitu ambacho wengine walifanya. Frank Lentin alizaliwa Mei 18, 1889. Wataalamu wanadai kuwa yeye alikuwa ni miongoni mwa watoto waliotakiwa wazaliwe mapacha, lakini ikawa bahati mbaya pacha wake aliunganika na yeye kwa kile ambacho kisayansi wanakiita parasitic twin, na hapo ndipo Frank akajipata amezaliwa akiwa ameungana uti wa mgongo na pacha wake. Kuunganika huko kukamfanya Frank awe na miguu mitatu na sehemu mbili za siri, zote zikiwa za kiume, hali inayoonyesha kuwa pacha wake naye alikuwa mwanaume. Mtihani wa kutengwa na familia kwa kuonekana ni laana ikamfanya alelewe na watu wengine baki mpaka alipokuwa mkubwa, na kabla ya maisha yake kutamatika hapa duniani alifanikiwa kuoa na akaacha watoto wanne. Tofauti na wengi ambao huhuzunika wanapojikuta wamezaliwa na utofauti wa kimaumbile, Lentin yeye alikuwa na amani na siku zote anawaza namna gani nzuri ya kuishi kwa namna alivyoumbwa. Katika moja ya onesho lake huko Michigan nchini Marekani, mwanzoni kabisa mwa miaka ya 60, aliwahi kusema alipokuwa mdogo alitumia mguu wake wa tatu kama usukani, hasa katika ule muda wa kuogelea, na pia alishare story ya namna alivyokuwa ananunua viatu ambavyo vilihitajika vivaliwe na miguu yake yote mitatu. Lentin anasema siku zote hununua viatu pea mbili na kiatu kimoja kilichobaki basi humpa rafiki yake yoyote. Huyu mwamba bwana. Sasa kiatu kimoja unampaje mwenzio? Anyway, tuendelee. Ucheshi, busara na kufikiri positive bila shaka ndio kulimfanya huyu jamaa akampata mwanamke mzuri aitwaye Teresa Murray, ambaye alifunga naye ndoa na kubahatika kupata naye watoto wanne ambao wote walizaliwa fresh kabisa. Hawakuwa na changamoto yoyote ya kimaumbile. Kazi yake ya maonesho aliipenda na aliifanya kwa ustadi wa hali ya juu, na wote waliokuwa wakihudhuria maonesho yake waliondoka wakiwa na mawazo chanya, na zile hisia hasi za kukata tamaa ziliondoka kabisa, kwa kuwa jamaa huyu aliwafundisha kufikiri tofauti. Mshumaa wa mwanaume huyu aliyezaliwa na maumbile ya pekee ulizima tarehe 21 Septemba ya mwaka 1966. Alifariki kwa ugonjwa wa mapafu nchini Marekani. Bwana aliyetoa ndiye Bwana aliyetwaa. Jina lake lihimidiwe. Amen. Mimi naitwa Omar Zongo.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Doctor Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Doctor Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Getty, Father